Mkali wa mtandao wa YouTube KSI amesema kwamba anaweza kupigana na Wayne Rooney, mchezaji huyu wa zamani wa Manchester United, baada ya pambano lake na Jake Paul. KSI amefichua hayo kwamba nyota huyo wa Manchester United aliwasiliana naye kutaka pambano hilo na kudai kwamba Wayne Rooney pia anafikiria kuingia ulingoni. Inachekesha, natumai hataudhika kwamba nikisema hivi, mkali huyo wa YouTube aliambia Daz kabla ya pambano lake dhidi ya bondia wa MMA Dillon Danis mnamo Januari 14. Najua Wayne Rooney ni mmoja wa watu ambaye anavutiwa sana na mchezo huu, alisema nyota huyo wa YouTube KSI. Badala yake ana matumaini pia kupambana na mwana YouTube mwenzake Jake Paul ambaye mapema mwaka huu alikubali kupigana na bondia huyo mzawa wa London katika uwanja wa Wembley. Ikiwa KSI alikubali, Marekani huyo ndiye mpiganaji bora zaidi. Paul alimshinda Anderson Silva kupitia uamuzi uliokubaliwa mnamo Oktoba, na bado haijafahamika mpinzani wake mwingine anaweza kuwa nani. Hata hivyo, inaonekana KSI anafukuzia pambano dhidi ya Marekani huyo, lakini hajapuuzia pambano dhidi ya mfungaji bora wa muda wote wa Manchester United, yani Wayne Rooney. Kwangu mimi nina malengo fulani tu akilini, na ndio labda badala ya Jake Paul, kama nitataka kufanya kitu kingine badala yake, basi tutaona, alisema KSI. Sasa ndio hivyo tena, mwana YouTube huyo KSI anasema kwamba anaweza kupigana na Wayne Rooney baada ya pambano lake na Jake Paul, mkali huyo wa Manchester United wa zamani. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini nikukumbushe, kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo hapo chini katika maelezo ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au message to DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.